Shehe wetu mkuu wa mkoa wetu wa Shinyanga, tunaye shehe wetu kutoka wilaya Kahama na viongozi mbalimbali, lakini vile vile tunao wakuu wetu wa wilaya ya Shinyanga na Kishapu, wajumbe wa kamati za usalama wakiongozwa na katibu tawala wa mkoa. Tunao waumini wa dini mbalimbali, ndugu zangu waombolezaji, asalamu alaikum. Viongozi wangu wa dini na waombolezaji wenzangu mlioko hapa, siku hii ya leo tuliamua kumrudishia Mwenyezi Mungu utukufu. Tukaona ni vema tukutane hapa, kila mtu kwa imani yake, tukiongozwa na viongozi wetu wa dini katika viwanja hivi vya Sabasaba, tukiwa na lengo moja tu la kumwombea dua ndugu yetu, kiongozi wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Ninawashukuru sana ndugu wananchi ambao mmehudhuria katika hadhara hii, lakini kwa namna ya kipekee ninawashukuru sana viongozi wa dini ambao mmetuongozea hapa dua na sala ya kumwombea aliyekuwa rais wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi, ili Mwenyezi Mungu amweze kumpokea katika ufalme wake na mpe pumziko la milele, lakini vile vile kuiombea familia yake. Mungu wetu wa mbinguni aipe faraja, lakini vile vile kuiombea nchi yetu. Ninawashukuru sana viongozi wa dini kwa dua na sala mliozifanya katika eneo hili. Ninawashukuru sana wananchi wote mliojumuika nasi katika eneo hili kwa lengo moja la kumwombea dua Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Tunashirikiana wote, nawashukuru sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha aliyompatia Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Wanashinyanga tuna historia naye kubwa, Watanzania tuna historia nayo kubwa. Jukumu letu ni kuendelea, viongozi wa dini, kuendelea kuliombea taifa letu, kumwombea rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye kwa kweli msiba huu tunampa pole sana, ni mkubwa kwake na Watanzania wote, kuendelea kumwombea rais wetu ambaye amekuwa akitufanyia mema na makubwa Watanzania na Wanashinyanga. Tunashuhudia kazi kubwa ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan anatufanyia, lakini kwa namna ya pekee tuendelee kila mtu kumwombea hayati Ali Hassan Mwinyi huko alikolala na familia yake, Mwenyezi Mungu amrehemu, na tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha yake na zawadi yake aliyotuletea hapa duniani. Ninawashukuru sana viongozi wa dini, mmeongea mengi, mmemwombea sana sana, na tuendelee kumwombea huko Mwenyezi Mungu ampe pumziko la milele, lakini vile vile tuendelee kuliombea taifa letu hili, kwani sisi sote ni wapitaji. Lakini vile vile tutaendelea kuyaenzi, kuyaheshimu na kuyatunza maadili yake aliyotufundisha Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni mlezi. Tutaendelea kuyaishi, tutaendelea kuyaenzi, tutaendelea kujifunza, tutaendelea na kuyaheshimu yale yote aliyotufundisha, na tutaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai ya Alhaji Hassan Mwinyi, na tutaendelea kuiombea familia yake. Asanteni sana viongozi wa dini, Mungu awabariki sana kwa dua na sala zenu. Asanteni sana wananchi kwa kusanyiko hili tuliokusanyika hapa leo. Lakini vile vile tukiwa katika kipindi hiki cha maombolezo, Naomba niwakaribishe ninyi nyote, viongozi wa dini na wote tuliokusanyika hapa. Karibuni ofisi ya mkuu wa mkoa. Tumeweka kitabu cha maombolezo pale. Karibuni wakati wowote katika siku hizi za maombolezo muweze kusaini kitabu kile. Kiko wazi, kitabu kiko wazi kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa siku zote za maombolezo. Ninawakaribisha sana sana sana. Na vile vile niwatakie safari njema tunaporudi majumbani mwetu, na Mungu awabariki sana. Na hapa ndio mwisho wa shughuli yetu. Asalamu alaikum.
Kapumzika mzee Mwinyi.
Halo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa wa Shinyanga, mama yetu Kristina Mndeme, tunakushukuru sana kwa neno la shukurani na tuwashukuru sana wote wananchi kama tulivyokusanyika kwa ajili ya dua maalum na sala ya kumwombea hayati Alhaji Ally Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili. Kama alivyotamatisha Mheshimiwa mgeni rasmi mkuu wa mkoa, huu ndo mwisho wa shughuli yetu. Kwa hiyo sote tuendelee kila mmoja kwa shughuli yake alivyojipanga
Sana kweli, ukiwa kama mkuu wa mkoa wa Shinyanga na vile vile ukiwa naibu katibu mkuu wa serikali wa Chama cha Mapinduzi na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa na mjumbe wa baraza la UWT taifa,
kwenye shughuli zetu za uzalishaji mali, maofisini, biashara na shughuli mbalimbali za ujasiriamali. Basi tuendelee na nyimbo DJ.
Taarifa ambayo imetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
naweza nikamzungumzia Mheshimiwa hayati Ali Hassan Mwinyi ambaye alikuwa
Samia Suluhu Hassan leo.
Watanzania na wakazi wote wa mkoa wa Shinyanga, lakini na nje ya mkoa wa Shinyanga. Na hapa ndipo tumefikia mwisho wa dua yetu hii ya siku ya leo, lakini pia
Haishafunguliwa. Tasoma hapo nikaambia bwana huyu kwa mimi sipo mpe fulani basi. Kama ni hela zishatoka.
Na mimi ndo nimechukua contact. Huyu tunafahamiana
Baada ya huyo anafuata na sio.
Inaishia siku.
Basi hamna shaka. Basi
Vipi?